Kwamba dini zinanichosha, nachoka.
Mtazamaji wa Mawio TV, leo hii tupo hapa mkoani Mbeya au jijini Mbeya, ambapo wengi kama wanamfuatilia mmoja kati ya watu ambao kwa siku za hivi karibuni unaweza kusema wameuteka mtandao au mitandao ya kijamii, basi ni Clemence Mwandambo. Nasi kama Mawio TV tukaona si vema kukaa bila kumtafuta ili tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake. Na moja kwa moja tumeweza kufika eneo hili ambalo ni la Uzunguni ambako anaishi na kufanya shughuli zake. Watanzania wangependa kujua Clemence Mwandambo ni nani, na moja kwa moja sasa tunamkaribisha yeye aweze kujitambulisha na pia atueleze Mwandambo ni nani ambaye anavuma kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi Clemence Mwandambo ndo jina langu, na jina la katikati Kenan, yani Clemence Kenan Mwandambo. Ya, mimi ni nani sielewi cha kueleza, isipokuwa mimi ni baba. Ni baba mwenye familia ya watoto 6. Sawa eh? Na shughuli yangu mimi ni mwalimu, na ni mwalimu wa watoto wadogo. Ndio kazi kubwa ninayoifanya. Yeah. Sina kazi nyingine zaidi ya hiyo kazi. Hiyo ndio kazi inayotunza familia yangu, inayosomesha watoto mpaka wamekuwa, mpaka watoto wangu wakubwa, mmoja kaajiriwa serikalini. Yes.
Naam, hilo umetuambia kwa kifupi. Umesema shughuli zako ni mwalimu na unafundisha watoto wadogo.
Yeah.
Watazamaji au Watanzania wangependa kujua shule yako iko wapi au shughuli zako hizi unazifanyia wapi?
Shule yangu iko eneo la Uzunguni, karibu na ofisi za NIDA au karibu na hospitali ya rufaa Uzunguni. Yes. Au karibu na hospitali na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa nipo hapo Uzunguni, na pale tunapokea watoto wadogo kuanzia mtoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 5. Ndio maisha yetu. Lakini zaidi ya watoto tunafundisha tuition za shule za msingi na sekondari. Ndio kazi zangu hasa hizo.
Naam, mara baada ya kujitambulisha ndugu yangu Clemence Kenan Mwandambo, tunashukuru sana. Naamini watazamaji sasa wameanza kupata picha Clemence Mwandambo ni nani na wameshaweza kujua baba watoto sita. Japo hujatuambia wa kiume wangapi au wa kike ni wangapi au na umri wao kifupi.
Watoto wa kike wako wawili, wa kiume wanne. Kwa kuna watoto wakubwa ambao mimi nimeishi na wake wawili. Kuna watoto wakubwa watatu na watoto wadogo watatu. Watatu kwa mke wa kwanza, watatu kwa mke mdogo. Kwa mke mdogo ana watoto wa kiume watupu, wa kwanza kuliko watoto wa kike wawili na wa kiume mmoja. Yeah. Na hao wakubwa wawili wako chuo kikuu, mmoja amemaliza chuo kikuu na ameajiriwa serikalini.
Asante sana, naamini kabisa sasa tumemwelewa Clemence Mwandambo ni nani, na sasa moja kwa moja turudi sasa kwenye mada zetu ambazo tungeweza kutaka kujua mambo mbalimbali kuhusiana na wewe Clemence Mwandambo, ambapo umekuwa umeibuka kwa siku hizo, sio naweza kusema sio siku za karibuni, lakini umepata umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni.
Ndiyo.
Tunapozungumza Mwandambo, hata mtoto mdogo sasa hivi anajua ni nani, na wengine wameshaanza kutengeneza comedy za Mwandambo. Sasa nataka kujua nini kilichokusukuma mpaka ukaanza kufanya haya masuala kwamba ni uigizaji au sanaa hii ambayo sasa tunaiona mtandaoni na umeendelea kupata umaarufu sana.
Mimi kuuza sura ni historia yangu. Mimi mara kwanza nilikuwa nacheza filamu. Tulikuwa tunatupia mitandaoni filamu fupi fupi kupitia Loleza TV. Lakini pia nimewahi cheza filamu na bwana mmoja ndio Samuel Mwamboma ambaye ni marehemu. Lakini sikuwa natoka, tunafanya sitoki. Nataka, kwa hiyo nikaamua sasa kusimama mimi kama mimi kuanza kujirusha mitandaoni, ndio nionyeshe kipaji changu. Kwa hiyo nilianza taratibu, napata followers wachache, followers wachache. Basi nimefika mahara jina limeinuka. Hiyo ndio story yangu ya kujihusisha na mitandao. Kwa kilichonisukuma ni kuonyesha kipaji changu, kuweza kutoa mawazo yangu ya kuielimisha jamii.
Asante.
Na katika hilo una vitu ambavyo unafaidika kupitia hilo?
Siwezi kusema nimefaidika, lakini lengo hasa ilikuwa kutoka, kufahamika na kutambulika na jamii. Ninachofurahi, jamii imetambua mchango wangu, jamii imetambua mawazo yangu, jamii imetambua fikra zangu. Na ndio kitu muhimu sana ambacho mimi nimekizingatia. Na ndio kunufaika kwangu huko.
Binafsi nimekuwa nimekufuatilia sana katika mambo mbalimbali. Tuanze pale ulipozungumzia masuala ya Injili, hususan ukianzia swala la Adam na majina ya wanyama na ukagusia kidogo kwenye lugha yako ya Kinyakyusa hapa. Unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Ni gumu kidogo, lakini nafikiri hiyo umeichukua mtandaoni. Hiyo hoja niliuliza kwa sababu mimi siamini kama Adamu na Eva walikuwepo. Ninaamini hadithi tu za wazee wa zamani wa Kiyahudi. Kwa hiyo nikaweka challenge kwamba mnasema Adamu aliwapa wanyama majina, aliwapa kwa lugha gani? Make si Wanyakyusa tuna majina ya wanyama. Kiswahili kuna majina ya wanyama. Kiingereza kuna majina ya wanyama. Na Kiyahudi kuna majina ya wanyama. Sasa Adamu alikuwa ni mtu wa lugha gani? Aliwapa wanyama majina ya lugha gani? Kwa niliuliza, alafu watu hawezi kutoa komenti kwa kile wanachokielewa. Lakini lengo langu hasa ni kuchallenge dini. Yeah.
Huoni hizo kwamba inakuchonganisha na watu ambao wanaamini sasa katika imani zao hususan katika masuala haya ya dini, alafu wewe ukichallenge hivyo unaona kwamba haikuletea athari yote?
Labda nikwambie dini ni uchonganishi. Yaani unaposema dini unazungumzia uchonganishi. Kwa sababu Muislamu na Mroma hawaelewani. Kwa Muislamu anapofundisha mafundisho yake yako kinyume na Mroma, naye anakuwa mchonganishi. Msabato anafundisha mafundisho ambayo yako kinyume na Mroma, anakuwa mchonganishi. Kwa hiyo imani zinapokuwa tofauti, fikra zinapokuwa tofauti, ndio uchonganishi wenyewe. Kwa hiyo mawazo ya binadamu ni migongano. Yaani wewe una mawazo yako, mimi na mawazo yangu kuhusu jambo fulani. Kwa hata watu wa imani, ndio maana imani zina taratibu tofauti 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 tofauti. Ile ni migongano na ni uchonganishi. Kwa hiyo hata mimi nikitoa mawazo yangu na mimi natoa uchonganishi wangu, ni uhuru. Yaani kulikuwa na Roma siku zote, lakini Waluteri wakaanzisha vya kwao, ni uchonganishi. Wamoravian wakaanzisha vya kwao. Wasabato kutoka Marekani hawakukubaliana na hizi dini zote, wakaanzisha vya kwao. Walokole wakaanzisha vya kwao. Kule Mtume Muhammad akaona Ukristo haufai, Uyahudi haufai, akaanzisha Uislamu. Kwa hiyo mawazo ni migongano, fikra tofauti ndio uchonganishi wenyewe, lakini pia ndio challenge au tunaweza kusema ndio changamoto za kufikiri kwa binadamu.
Kwa hiyo sasa wewe msimamo wako ukoje
Kuhusu
kuhusu imani hizi?
kwanza, mimi sina imani. Mimi sina imani baada ya kugundua tofauti ya imani hizo, imani tofauti tofauti, fikra tofauti tofauti. Kwa mimi niliondoka kwenye imani na utafuta ukweli. Kwa sababu siamini kama ukweli unaweza kuwa mwingi. Wasabato wana ukweli wao ambao kwao huo ndio ukweli. Waroma wana ukweli wao ambao kwao wanaamini huo ndio ukweli. Waislamu wana ukweli wao ambao kwao wanaamini huo ndio ukweli. Kwa hiyo ukweli hauwezi kuwa mwingi. Kwa mimi niko kwenye utafiti wa kutafuta ukweli ni nini, ingawa baadaye nagundua ukweli ni ile asili yako. Kwa mfano, Wayahudi wanamwabudu Mungu katika mila na desturi zao, wale sio Wakristo. Ndio swali langu, kwa nini mimi nisimwabudu Mungu kama Mnyakyusa katika mila na desturi zangu kama Wayahudi wanavyofanya? Kwa nini Mnyakyusa nitoke niende Roma, nitoke niende Sabato, nitoke niende Moraviani? Kwa nini sibaki kuwa Mnyakyusa na nikatambua uwepo wa hiyo nguvu inayoitwa Mungu?
Kwa hiyo niko katika kutengeneza msimamo nikiitafuta kweli. Kama anavyosema kweli haiwezi kuwa nyingi, kweli ni moja.
Tukikurudisha hapo sasa kwa tafsiri ya Kinyakyusa au lugha ya Kinyakyusa, sasa ina maana umeanza utafiti huo au sasa unaendelea na tafiti bado au umemaliza, na tutegemee nini kutoka sasa maudhui ya Kinyakyusa kama unavyosema?
Yaani mpaka nimetoka kwenye dini nina misimamo. Na misimamo sasa nimeamua kusimama mimi kama mimi, nikiamini katika historia ya babu zangu, katika historia ya wazee wangu na katika mafundisho ya wazee wangu, na ndimo namopita mpaka hivi sasa, kwa sababu ninaamini huo ndio ukweli. Mimi kuja duniani, mimi ni damu ya watu. Mimi sio damu ya Wasabato, mimi sio damu ya Waroma, mimi sio damu ya Waruteri, ni damu ya kina Mwandambo. Kwa nitasimama katika damu yangu, katika asili yangu.
Na mpaka umeanza hapo, hakuna tofauti yoyote ambayo umekutana nayo labda na viongozi wa madhehebu au dini mbalimbali kuhusiana na hilo unapo challenge katika misimamo yako?
Lazima. Lazima. Yaani challenge ni kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuambia Roma ulikuwa ni Ukristo. Ukakutana na challenge ya Martin Luther, akasema hamko sahihi, na walimuua. Wasabato hawa wakaona Roma hawako sahihi na madhehebu mengine hayako sahihi, wakaamua kuanzisha utaratibu wao. Kwa hiyo challenge ni mfumo wa maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo watu wa dini kuniona mimi niko tofauti nao, atakayeshangaa ni mwenda wazimu, kwa sababu hata wenyewe watu wa dini wako tofauti. Nafikiri unanielewa.
Sawa. Zamani kwa kumbukumbu yangu inaonyesha kwamba zamani umewahi kuwa mhubiri, kuwa mtumishi kabisa. Sasa kama ni nakosea au la. Kwamba kilichokufanya uachane na kuna hizi dini ni hizo tofauti ambazo unahisi kama kuna sehemu kuna shida. Na
Sio, umeelewa?
Uliza.
Anasema awali ulikuwa unahubiri au ulikuwa mhubiri, na baadaye nini kilichokutoa kule sasa mpaka ukaamua sasa kuwa na misimamo yako?
Unajua maamuzi ni safari. Wakati nahubiri nilikuwa kama mtoto, nilikuwa muumini. Sasa nimetoka kuwa muumini, nimekuja kuwa mtu anayefikiri. Unajua dini kwa asili hairuhusu kufikiri. Dini inataka uamini. Yaani ukiwa msabato amini usabato. Ukiwa shahidi wa Yehova amini ushahidi wa Yehova. Ukiwa Mroma amini Roma. Kwa mimi sasa nimetoka kuwa muumini, mtu wa kuamini, nimekuwa mtu wa kujua ukweli. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa kama mtoto mchanga ambaye anatembea katika imani. Kwa hiyo sasa habari ya imani nimeshaivua, nimekuwa kiumbe huru nje na imani. Niliendelea kusimama katika kile ninachotembea nacho. Unajua huo ni uenda wazimu wa binadamu. Unamleta mtoto kwangu, mimi ni wa dini yako. Unamleta mtoto wako kwangu, wewe ni Muislamu, unamleta mtoto kujifunza Uislamu. Shuleni iwe ni chekechea, tunafundisha kusoma na kuandika. Hatufundishi dini ya mtu yoyote ile. Iwe ni tuition, tunafundisha mtoto aweze kufanya vizuri shuleni. Hatufundishi dini. Kwa kama mtu anamleta mtoto kwangu akiwa na imani za kidini anakosea. Mimi sifundishi dini, nafundisha masomo ya kitaaluma ili mtoto akaweze kufaulu shuleni au mtoto awe vizuri kituoni kwangu. Kwa hiyo siwezi kuzuia tofauti ya kimawazo ya watu.
Kwa hiyo niongeza nyingine hapo. Kwa hiyo Umaarufu wako pia umechangiza pia kuongeza wanafunzi hapa katika eneo lako la kazi. Bada.
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema maarufu umeongeza wanafunzi kwa sababu umaarufu mpaka natajwa sana hujamaliza hata wiki mbili. Kwa hiyo sijaona matunda ya kutokana na umaarufu. Ingawa nilipost tangazo la shule, watu walizungumza sana kwamba kumbe ana shule. Kumbe ana shule. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba imeongeza wanafunzi, kwa sababu kama nilivyosema, huu umaarufu Mwandambo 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 haujamaliza hata wiki mbili. Nilikuwa na post tangu zamani, lakini ndo hii umaarufu umeibuka ghafla. Asante.
Na hii imeibuka ni kutokana na mitandao ya kijamii. Je, mitandao ya kijamii imekuwa ni fursa kwenu ninyi kama wajasiriamali au unaionaje mitandao ya kijamii, au imekuwa na ukosoaji ambao labda unaweza kuleta athari, labda manufaa na athari za mitandao ya kijamii ikoje kupitia hili la kwako sasa?
Athari ziko hapa. Kwa mfano, kuna mtu alirusha picha yangu miongoni mwa picha kadhaa kwamba hawa ndio wanaoandaa maandamano ya tarehe 29. Lakini kwa nini aliingiza picha yangu pale? Ni kutoka na umaarufu. Akasema hawa wanalipwa hela kutoka Marekani, dollars. Hata mimi hata dollars sijaishika maskini. Na nilimjibu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hizo ni athari. Lakini faida ni kwamba ninaanza kupata matangazo ya biashara, napata vijisenti kidogo, vinanisaidia kununua debe la unga. Hiyo ndio faida.
Unawashauri nini sasa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii? Mwingine unakuta amekaa tu kwenye mtandao wa jamii toka asubuhi mpaka jioni, lakini hakuna anachoingiza. Sasa wewe umekuwa ni tofauti na hao wengine, unawashauri nini?
Sasa unajua mitandao ya kijamii kuna mtu kazi yake ni kuangalia tu video, kuangalia tu. Sawa? Naye unajua ile nao ni starehe. Si kazi yetu ni kuwastarehesha. Lakini kwa mtu anayetupia content, mimi nilichojifunza katika mitandao ya kijamii, hakikisha content yako inalenga kitu hiki kimoja. Kwa mfano mimi niling'ang'ania dini dini dini, kwa wapenzi wote wa kusikiza habari ya dini dini wakawa wananifollow. Kwa hiyo kama unaamua wewe kucheza ni comedy, usichanganye mambo. Kesho unaingiza dini, kesho comedy, kesho kitu fulani, unawaboa watazamaji. Kwa lazima hakikisha unapofungua TikTok account uwe na content ambayo itapata mashabiki. Ile content yako ikipata watu, watakuwa wanaongezeka kila wakati. Kwa mfano unafundisha mambo ya ndoa, basi wewe dili na hilo hilo la ndoa. Wale wapenzi wa mambo ya ndoa watafuatilia akaunti yako. Lakini ukiwa unachanganya mada mara hii mara kile mara, unawapoteza watu. Account iwe na content moja.
Moja kati ya misemo yako katika akaunti yako ni ule nimechoka mimi Mwandambo. Sasa sijui uliwaza nini kutoa msemo huu, au watu ni kwamba wana vichwa vigumu hawaelewi, au nini hasa kilichokusukuma au ukatoa content yako hiyo?
Mi neno nachoka nilikuwa napenda sana kulizungumza, hasa kwa upande wa dini, kwamba dini zinanichosha. Nachoka. Lakini nilikuwa naongea tu, ila baadaye nashangaa umekuwa ni msemo, jamii imeudaka. Lakini mimi nilikuwa nikiongea kwa sababu naongea masuala ya dini. Kwa mfano nikisema mbona dini hii na hii na hii sheria zimetofautiana? Je, hizi sheria anayetoa ni Mungu au ni watu wa dini wanaoanzisha dini ndio wanajiwekea sheria? Nikisha sema hivyo nasema mimi nachoka na hizi dini. Yaani nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea hivyo kama kawaida. Sasa baadaye ndo nashangaa umekuwa ni msemo mitandaoni. Umeigusa jamii moja kwa moja. Na mimi lakini mimi nafurahi kwa sababu ni msemo nilikuwa nausema tu, lakini leo ni msemo ambao umenipa umaarufu.
Kwa nini unashutia video zako porini? Wasema baba yuko kimya leo, yuko porini kushoot video huko.
Sababu ni nini?
Ndio maana ninasema mimi sikuwa na fikra zozote za polini. Mimi nilikuwa natafuta eneo ambalo video yangu itatoka vizuri kwenye miti na vivuli. Baadaye, yani si wazi chochote kuhusu polini. Ila akashangaa mashabiki wanasema unapenda kushutia polini, unapenda kushutia polini. Ndio na mimi nikanijia wazo, kumbe ndivyo watu walivyotafsiri. Basi na mimi nikawa mzee wa polini. Lakini sikumaanisha kwamba polini ndio mahali panaponifaa. Swala la uchaguzi ni swala la kidemokrasia, na kupiga kura ni wajibu wa kidemokrasia. Vyama vimezungumza sera zao. Tarehe 29 ni siku ya kupiga kura, na ni wajibu wa vyama vya siasa kuhamasisha watu wakapige kura. Ni wajibu wa tume ya uchaguzi ihamasishe watu wakapige kura, na watu pia ni wajibu wao wa kidemokrasia kupiga kura. Kupiga kura ama kuto kupiga kura ni uamuzi wa mtu binafsi ambao mimi sina uwezo wa kuingilia. Lakini ninajua tarehe 29 mwezi huu ni siku ya kupiga kura kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, neno lako la mwisho kwa vijana. Unaambia nini vijana hasa wa kizazi hiki?
Mimi vijana wa kizazi hiki ninacho washauri, na washauri kufanya kazi. Nashauri kwamba kijana, ukiwa na kazi yako usiionee aibu. Iwe ni kutembeza machungwa usiionee aibu. Iwe ni kutembeza nguo usiionee aibu. Yaani kazi yako unayoifanya hakikisha kwamba unaijengea heshima wewe. Sio lazima uone watu wameijengea heshima, wewe ndio jengea heshima kazi yako. Kipato chako kinachokusaidia katika maisha yako usikionee aibu hata siku moja. Hata siku moja. Kisimamie kwamba unapoona matajiri hawa leo unaona ni matajiri, lakini walikotoka huwajui. Kuna maisha magumu waliyaishi, ndio maana leo wako jinsi walivyo. Usio kababaika na watu wanasema Freemason anapeleka hela, wanasiwa anatoa hela. Hakuna. Sio waganga wanatoa hela. Mganga ni wewe. Mganga maisha yako ni wewe. Hayo ndio maoni yangu.